Tuwapongeze wachezaji, wamefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia takwimu, Yanga anapocheza na Namungo kwenye hasa anapokuwa ugenini, mechi inakuwa ngumu sana. Hata matokeo ukitazama kwa mechi zilizopita, mechi nyingi sana tukua wastani tukifungana basi 1-0 au 0-0 au 2-2. Lakini leo tumeweza kuongeza nguvu, tumeweza kuonesha utofauti kikosi chetu, ubora wa wachezaji umedetermine matokeo ambayo tumeyapata leo, na ndio maana unaona ushindi umeongezeka kutoka kuwafunga 1-0 mpaka kuwafunga goli 3, sio kitu kidogo. Leo tumeonesha namna gani ambavyo unapokuwa na wachezaji wazuri na unapokuwa utegemei mchezaji wa aina yoyote, basi una uwezo wa kupata ushindi. No Diarra, no Pacome, no problem, ndio tumeweza kuwaonesha leo. Nadhani kwa Watanzania waliopata bahati ya kuutazama mchezo wamejifunza na tumetoa elimu kubwa sana juu ya namna ya kuweza kucheza ugenini. Leo tumetoa somo hilo la jinsi ya kucheza ugenini.
Kipindi cha kwanza wakati mnaanza mlikuwa chini, mpaka mnarudi kipindi cha pili hali ndio ikaanza kubadilika. Ilikuwa ni fatiki ama tatizo ni nini wakati kipindi cha kwanza mlichokuwa mkicheza dhidi ya Namungo?
Hiyo ndo staili yetu sisi. Mchana nilikutana na Alhaji hapa, nilimwambia sisi tuna aina tatu za uchezaji. Hasa tunapocheza kipindi cha kwanza tutacheza staili ya kawaida kabisa ambayo wewe unaweza ukatuona sisi tupo down, inaitwa push to start. Lakini kadri mchezo unavyozidi kwenda ndio timu inabadilika. Na ndio maana unaona kipindi cha pili mechi zote tulizocheza tuliwa press watu tukawafunga, ile inaitwa utatoa utoi. Ndio mpira ambao tumewapigia leo hawa Namungo. Kuna kitu leo Gamondi ametusurprise, kinaitwa pira Mbangula. Yani leo ndo tumeliapply leo na watu wameliona hapo.
Pira nini? Una maana gani ukisema pira Mbangula?
Hii pira manake ni kwamba tunacheza na zile timu ambazo ni korofi, timu jeuri, timu ambazo zinajifanyaga wanapocheza na Yanga wanakuwa wagumu kidogo, ndio tuna apply hilo pira ambalo kidogo natumia zile falsafa za kijeshi kidogo ku apply katika mchezo ili uweze kupata matokeo. Unalazimisha matokeo ya magoli mengi, ndio inaitwa pira Mbangula, tumelionyesha leo.
Mbangula alipeleka kilio kwa watani zenu pale Morogoro. Watu wanaweza kujiuliza ameingiaje leo hapa na Namungo?
No, ni kwa sababu tumeangalia spirit yake, namna ambavyo alicheza, namna ambavyo aliweza kuipambania timu yake akapata matokeo, tukasema basi leo kuna haja na sisi kuapply ile ile spirit ambayo Mbangula aliifanya ili tuweze na sisi kupata matokeo yale mazuri. Kwa hiyo leo tumeweza kukamilisha sasa ile Mbangula style, kwa maana ya jana ilichezwa na leo juzi na leo tumekamilisha ile pira Mbangula. Lakini nataka niseme tu kitu cha msingi ambacho Watanzania wanapaswa kujua. Unaona haya matokeo ambayo tunayapata sasa hivi Yanga tunapokuwa ugenini ni matokeo ya uwekezaji mkubwa ambao sisi tumeufanya. Huwezi ukapata matokeo ukiwa unacheza ugenini, ukiwa na wachezaji ambao wanadai si wana mikopo chechefu, vichwani wanakuwa psychological wako sawa, wanadaiwa kodi, wanadaiwa nini. Huwezi ukapata matokeo ukicheza ugenini. Ugenini lazima uipeleke timu ambayo inalipa kwa wakati wachezaji wakiwa hawana tatizo lolote ambalo linawasumbua, ndipo unapoweza kupata matokeo. Kwa hiyo tuwaambie tu ndugu zetu, kama wao wanaona hawapati furaha huko walipo, basi tunawakaribisha kwenye timu ya wananchi.
Na shaka hizi ndio sifa za timu inataka ubingwa.
Yes, of course. Tupo kwenye raundi ya pili, raundi ya lala salama. Lazima unapocheza ugenini uweze kuhakikisha kwamba upotezi mchezo, na ndio timu ambazo zinazogombania ubingwa zina tabia hiyo, kwa sababu siku zote ubingwa wa ligi yetu hii mara nyingi kwenye hatua hizi lazima uhakikishe unapata matokeo unapokuwa ugenini. Sasa sisi tuangalie wastani wetu, kila mechi ambazo tunacheza ugenini tunapata matokeo. Hii maana yake kwamba inaashiria msimu huu Yanga anaweza kwenda kutangaza ubingwa mapema zaidi kuliko msimu uliopita, na inawezekana hata tusipocheza wenzetu wakaendelea kucheza bado Yanga akatangaza ubingwa.
Inatosha.